Naam, karibu tena mtazamaji. Watu wanne wameaga dunia na watu wanne wameaga dunia huku wengine wakifikishwa hospitalini kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la Transmara kwenye kaunti ya Narok. Mlipuko huo umezua taharuki miongoni mwa wananchi na serikali ya kaunti ambayo imechukua hatua za dharura kuzuia kuenea kwa kipindupindu.
Ili kuzuia kuenea kwa kipindupindu, serikali ya kaunti ya Narok imetoa agizo la kupiga marufuku uuzaji wa chakula barabarani na katika vituo vyote vya biashara na miji ya kaunti hiyo ili kuzuia mlipuko huo.
The first time we're having a cholera outbreak in Narok. I think in 2019 we had another serious one, specifically in Narok Central. But today we have it in Narok, in Transmara West. And what we want to say is, for the cases that have been reported so far, most of them are imported.
Tuko hapa hadi hii cholera outbreak itakuwa controlled, na tunaomba ya kuwa jamii, familia ambao wako pale mashinani na wameripot cholera cases waweze kushirikiana na afisa wa afya.
Wataalamu wa afya vilevile wamehamasisha watu kunawa na kuzingatia usafi ikiwa nguzo muhimu ya kupunguza kuenea kwa kipindupindu. Kamati ya utendaji ya kaunti vilevile imesisitiza umuhimu wa matumizi sahihi ya vyoo ili kupunguza maambukizi zaidi.
Ya kwanza, na tukaanza kazi ya kuchunguza na kuanza kujua ni ugonjwa gani, na mnamo siku ya Jumatano tukapata results za kwanza kutoka Cambridge Lab kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu, na tumekuwa tukifanya interventions au tukiweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa.
Kisii, Bomet, and maybe even partially Kericho. So we'll take the initiative as the department and as the ministry to also try and control also the cases that are able to be imported from other counties.
Shirika la Red Cross linaunga mkono jitihada za serikali ya kudhibiti mlipuko huo kwa kutoa vifaa vya kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari ili kuzuia maambukizi zaidi. Elvis Kosgei, KTN.